Napenda sana nafasi ya kumwabudu Bwana, na sio kwa kanisa tu, hata kwa nyumba yangu ninajipatanga nimechelewa kulala nikimwabudu Bwana. Bwana asifiwe sana. Napenda hata kwa nyumba yangu nachukua gitaa, kwa nyumba yangu nataka ninachukua keyboard. Mimi nimeziweka kwa nyumba ili kila wakati nimwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema mstari wa pili. Wa kwanza, wacha tusome wa kwanza. Maandiko inasema wapumbavu hujisemea mioyoni hakuna Mungu. Wote wamepotoka kabisa, wametenda mambo ya kuchukiza, hakuna hata mmoja atendaye jema. Lakini mstari wa pili inasema hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu anawaangalia wanadamu kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Aone kama kuna yeyote mwenye busara, kama kuna yeyote anayemtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri ukubali kupatikana. Mimi niliamua ya kwamba Bwana akishughulia atanipata mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana nafurahia kuwa mahali hapa siku ya leo ninapomwinulia Mungu ibada ya kumwabudu. Maana hiyo ndiyo sababu ya Mungu kutuumba. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Kuwa naona mstari wa 13 pale the book of Ecclesiastes chapter number 12. Mstari huo unasema hivi. Ni mstari mzuri ulikuwa unanibariki leo, ya kwamba kuna yale mambo Bwana ilifanya atuumbe. Bwana hakukuumba tu ukule ukunywe, hapana. Maandiko inasema baada ya hayo yote yaliyokwisha semwa, bado kuna hili linalotakiwa: mche Mungu na usishike amri zake, kwa sababu hilo jukumu aliwaumba binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuumba akiwa na kusudi. Mungu hakutuumba tu kufikiria tu kukula na kunywa. Maandiko inasema in the book of Romans pale chapter number 14 ya kwamba ufalme wa Mungu si wa kula na kunywa. Mungu hataki tufikirie tu kula na kunywa sisi. Mungu hataki tufikirie tu mambo yetu wenyewe, lakini Mungu anataka tujue ya kwamba alituumba akiwa na kusudi, alituumba akiwa na mpango, ako na nia. Ndio maana Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Yohana 4 pale mstari wa 36, I think 36, hapo anasema hivi ya kwamba chakula changu ni kufanya kusudi la ama kutimiza kusudi la yule ambaye alinituma na kumaliza kazi ambaye alinipatia. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu amekuumba akiwa na kusudi. Kuna yale Bwana anataka utekeleze hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana katika kitabu cha Petero wa kwanza pale cha number 1, maandiko inasema ya kwamba muda uliobakia hapa ugenini, muda uliobakia hapa ugenini. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hapa sisi ni wageni. Sasa maandiko inasema muda uliobakia hapa ugenini tuutumie kwa njia nzuri, njia ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuchagua kuingia katika nyumba ya Bwana, na wale wanatutazama, may God bless you. Tunaendelea na ule ujumbe wetu katika kitabu cha First Timothy chapter number 2 and verse 4, ya kwamba ambaye anataka watu wote waokolewe na waweze kujua ukweli wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci.
Unajua wapendwa, Mungu si mdhaifu. Mungu si mdhaifu wa kuwatendea ama wa kututendea. Lakini kuna mambo Mungu hatafanya mpaka tufanye vile sisi tunastahili kufanya. Mwathani Ngai aheo goci. Praise the name of the Lord. Kuna mambo yamefichika, hayataonekana mpaka kuwe na watu watasimama na wafanye vile inastahili. In the book of Jeremiah 33 verse 3 inasema, mniite nami nitaitika na nitafanya mambo makubwa, nitawaonyesha mambo makubwa ambaye hamuyajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na mtu atafanya kitu ili naye Mungu afanye yale alikusudia kutenda. Mungu ametuokoa kwa sababu Yesu Kristo aliyaweka maisha yake chini. Maandiko inasema ya kwamba aliyaweka maisha yake chini ili sisi tuweze kuokoka, ili sisi tuweze kupata kuwa na ushirika, uhusiano mwema na Mungu ambaye alituumba, kwa sababu tulikuwa tumetenda dhambi. Tumekuwa na ushirika na uhusiano mwema na Mungu kwa sababu Kristo aliyaweka maisha yake chini. Hata nyakati hizi zetu lazima kuna mtu atafanya kitu ili Mungu atende, ili Mungu aonekane. Lazima kuna mtu ataweka maisha yake chini. Kuna mtu atashukia maisha yake ayaweke chini kwa sababu ya Bwana, ili naye Mungu atekeleze kile alikusudia kutenda. Kwa hivyo siku ya leo namshukuru Bwana kwa sababu ni mapenzi yake watu waokoke na tujue ukweli wote. Tukishajua ukweli wote, maandiko inasema tutakuwa huru, tutakombolewa. Bado tuko katika utumwa. Ndio maana tunang'eng'ana na maisha, ndio maana tunang'eng'ana na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Wale wanasomaga Biblia, Yesu Kristo aligojeka mara ngapi? Imeandikwa amegojeka mara ngapi? Imenakiliwa siku moja wazazi wake wakambeba kwa mgongo wakampeleka hospitali. Imenakiliwa. Kuna mahali mumesoma. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini tunang'eng'ana na hizi vitu? Kwa sababu bado hatujaushinda ulimwengu. Ndio maana ulimwengu unatushambulia. Hatujashinda dunia. Ndio maana inatushambulia kila siku. Tutaishinda kwa sababu ya kujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ukweli ya kwamba Mungu anataka utafute ufalme wake kwanza na haki yake. Hapo utakuwa sasa umeanza safari ya kushinda ulimwengu. Mwathani Ngai aheo goci. Praise the name of the Lord. Unajua kile ambaye haujashinda kitaendelea na kukupinga. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Wakati tulikuwa vijana tulipenda sana kupigana. Bwana asifiwe sana. Nyakati hizi ndio ninaona vijana wanainuliwa wakiwa wadhaifu wadhaifu. Sisi tulikuwa tunawekelea kakitu hapa hapa. Okorwo ni murairana mrerwo bare guthira umuthi. Siku moja baba yangu tukiwa na ule ndugu yangu Pastor John nitwairanaga muno. Huyu anasema mimi nilikuwa mwembamba sana. Huyu Pastor John alikuwa ametoka akiwa chini kikiwa kikubwa. Sasa tulikuwa tunapigana sana tukiwa wadogo. Siku moja baba yetu akatuambia, nataka sasa mpigane hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Sasa hizo nyakati vijana walikuwa wanapigana. Sasa yule atashinda, yule mwingine anamheshimu. Bwana asifiwe sana.
Hata mdharau tena, atakuwa tu anamuondokea, atakuwa tu anamwangalia tu kwa macho, kwa sababu wamepigana. Sasa dunia, ulimwengu, mpaka wakati tutaushinda, mpaka wakati tutaushinda, utaendelea kutupinga, utaendelea kutushambulia, kwa sababu hatujauweka chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ni vizuri kujua ukweli. Utajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Haleluya. Siku ya leo tunaendelea na kujifundisha ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ni vizuri kujua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo alipoenda kwa Yesu katika kitabu cha Yohana 3, Nikodemo aliuliza kuhusu ufalme wa mbinguni na akaambiwa ufalme wa mbinguni ni kuzaliwa, huwa tunazaliwa. Mwathani Ngai agoocwo. Praise the name of the Lord. Akauliza nitafanya nini niweze kurithi ufalme? Akaambiwa azaliwe. Ni vizuri kujua ya kwamba ni kuzaliwa, tumezaliwa katika ufalme wa Mungu. Sasa wewe si wa kwenu Kitale. Kwenu ni Kitale. Sasa wewe si wa Kitale tena. Mimi nimetoka Murang'a, sasa mimi si wa Murang'a tena. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni ndugu na dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa ijulikane hivyo ya kwamba tukiokoka tunafanyika familia moja, familia ya Mungu wetu. Na unajua ndugu yako mkubwa ni nani? Mama wa moyo, Yesu Kristo. Maandiko inasema yeye ndiye ndugu yetu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na ndiyo maana nyumba ya Mungu lazima watu wapendane. Ukishaokoka penda wale watu wengine. Mwathani Ngai agoocwo. Kusiwe na vita. Ndiyo maana mtumishi wa Bwana katika kitabu cha James chapter number 4 anauliza, na vita inatokaga wapi miongoni mwenu ndugu na dada? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kuja kwetu Christmas ama wakati tuko na family gathering, tunaendaga baada ya miezi mitatu kwetu, utasikia huko watu wanacheka mpaka Lecho wangu ananiambianga, mkiwa nyumbani mnachekanga. Hivyo ndivyo Lecho ananiambianga, baba, ukiwa nyumbani wakati umekutana na ndugu zako nyumbani mnachekaga. Bwana asifiwe sana. Maana tunaendaga huko tunachinja mbuzi, watu wanapika chakula mingi ambaye hawawezi kumaliza. Huyu anapika pilau, huyu anapika mchele, huyu anapika chapati, ama si ni chapati. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwingine ako kwa mitura, huyu mwingine ako kwa kichwa anatengeneza supu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnapika chakula mingi na ni siku moja tu mnakula, alafu mnaziacha huko. Mnafurahi, mnaomba, mnarudi. Sasa mtumishi wa Bwana anauliza, vita katikati ya watu wa Mungu inatokaga wapi? Kwa sababu watu wa Mungu wanafaa kufanyika familia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo ũgoci. Sasa huu ukweli ndio tunafaa kujua ya kwamba tukishaokoka tunakuwa ndugu na dada katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Tupendane, tujengane, tuinuane, tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi ni watoto wa baba mmoja. Na siku hiyo ingine tulisema kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni warithi ambaye watarithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni warithi, yaani tuko na haki katika ufalme wa baba yetu, tuko na haki katika nyumba ya baba yetu.
Praise the name of the Lord. Leo hii nataka tukajifundishe mambo mawili ambaye baba anahitaji kwa watoto wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ikiwa yeye ni baba, kuna kitu anahitaji kutoka kwetu. Bwana asifiwe sana. Ikiwa yeye ni baba, kuna kitu anahitaji kutoka kwetu. Tukiwa Sunday school tulifundishwaje? Tulifundishwaje? Iko katika kitabu cha Exodus, katika sheria za Mungu kuhusu kuheshimu wazazi. Bwana asifiwe sana. Ephesians pale chapter number 1, si iko hapo? Inasemaje? Inasemaje kuhusu kuheshimu wazazi? Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ikiwa Mungu ni baba kwetu, ikiwa Mungu ni baba, lazima tujue ya kwamba naye baba venye tuna haki katika nyumba yake, naye ana haki ya kutulea. Ana haki ya kutulea. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, baba ana haki ya kutulea. Baba ana haki ya kutulea vile anataka. Baba ako na haki ya kutulea vile anataka. Huwezi ukaniambia vile nitalea mtoto wangu, na mtoto wangu hawezi akanifundisha vile nitamulea kwa sababu ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu alitupiga sana tukiwa wadogo. Sijui kama nyinyi mlikuwa mnapigwa. Sisi nyakati zetu tulikuwa tunachapwa sawa sawa. Ukicheza unachapwa. Siku hizi mimi naonaga ninacheza na ule mtoto wangu. Hata kwa nyumba tuko na mpira tunachezaga kwa nyumba, kwa sitting. Hata ananiambiaga nikienda kula, baba usiende kula, wacha kwanza tucheze ball. Bwana asifiwe sana. Sisi baba akitupata tukicheza mpira tunachapwa. Siku moja ndugu yangu ule mkubwa alimwambia, wewe baba ulitulea vibaya sana. Ulitulea vibaya sana. Naye baba akamwambia, si sasa mmekomaa. Hata kama mlilelewa vibaya, si mmekomaa. Sasa enda ulee wako vizuri. Ndio kalele ciaku wega. Bwana asifiwe sana. Ndio kalele ciaku wega. Sasa umekomaa, enda ukalee wako vizuri. Kwa sababu hata kama nilikulea vibaya, basi umekomaa. Si uko na wako, enda ukawalee vile unataka vizuri. Naonaga mnapatia watoto wenu simu. Hata tukienda nyumbani kwetu, baba ona tunapatia hata mtoto analilia simu mpatie. Anamchapa ukiona. Anashindwa ni nini unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako baba ana haki ya kukulea vile anataka. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu baba ako na haki ya kukulea, sasa ni vizuri ujiashirie kwake. Ni vizuri uwe mtiifu kwake. Praise the name of the Lord. Akikuchapa kiboko, ni baba, tulichapwa na hatukuenda. Unachapwa, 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 unafukuzwa, unaambiwa kwenda kabisa. Unaenda, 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 giza inaingia. Unarudi kwa mlango, unakaa wapi? Hakuna mahali unaweza enda, kwa sababu utaenda kwa nani? Utarudi kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Baba ana haki ya kulea mtoto wake vile anataka. Wakati mwingine ninakujaga napata mke wangu amepika kamande, amepika boso, amepika boso, amepika kamande. Na mimi sikulagi boso sana.
Mimi sikulagi posho. Mimi ukiniweka kwa nyumba uniwekee bosho gunia mzima utaipata venye iko uliiacha. Mimi sikulagi bosho. Mimi hata githeri yangu inapikagwa bila bosho. Sipendi bosho. Wale ambaye hawajui bosho ni maharagwe. Maharagwe. Mimi sikulagi bosho, sipendi. Hata kama mimi sipendi. Lakini huyu mke wangu napataga anapatia watoto wake. Na mimi siwezi kuongea kwa sababu lazima watoto wakule vile mama yao anataka. Si wewe ni akwambia sipendi boso na unaendelea na kupika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi ako na haki ya kumlea mtoto wake vile anataka. Mtoto anasema nataka hii. Tuko na kijana ambaye anataka kukula mikate tu. Hataki kula kitu kingine. Anataka mkate, hata anatuamshaga usiku, nataka mkate na chai. Lakini hawezi akaruhusiwa na mama yake akurage tu mkate, na akikuraga mkate tu na chai itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Huyo mtoto atakomaa vizuri. Mwathani Ngai aheo. Praise the name of the Lord. Niko na Lecho ambaye anapenda kukula chipo. Naye hatakagi kitu kingine, anapenda chipo. Utasema kwa sababu watoto wangu wanapenda chipo, sasa nitakuwa nawapatia chipo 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 chipo. Sasa naona wakati mwingine wanapikia githeri. Anawapikia mukimo. Anawaambia kula kula hiyo na kusipikwe chakula kingine. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anafanyaga hivyo katika maisha yetu. Anatupatia kile tunastahili, kile tunafaa, sio kile tunataka. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine utaomba hiki, upatiwe hiki kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote ni kwa sababu ya faida ya nani? Yetu sisi. Bwana asifiwe sana. Utaomba gari, Mungu akupatie baiskeli. Na ni kwa sababu ya faida yako. Utamwambia Baba, nataka hii, naye kulingana na vile anakujua, kulingana na vile anakusoma, atakupatia kile unastahili. Akikupatia githeri, ikara thĩ uhihinyane nakio, ukule ushibe. Bwana asifiwe sana. Akileta nyama, ukule nyama ushibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwathani Ngai aheo goci. Unajua hampendagi kusikia hii, mnapendaga ile ya Matthew 7 tu. Matthew 7. Ni mtoto mgani atalilia mkate apatiwe jiwe? Si unasikia si jiwe, si haiongei kitu kingine, inaongea kuhusu huwezi kupewa jiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini unaweza kulilia mkate upatiwe mchele. Bwana asifiwe sana. Unaweza kulilia chips upatiwe sukuma, kwa sababu akikuangalia nywele yako ni ya brown. Unafaa ukula kule masukuma ili angalau nywele yako ikue ya black kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inamaanisha ya kwamba wapendwa, maandiko inasema kabla hatujaomba anajua ni nini tunahitaji, ni nini kinatufaa. Mungu hutupatia kile kinatufaa, sio kile tu tunataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Wakati mwingine Mungu anaamua tu ujaribiwe tu, upitie changamoto. Ako tu na wewe, anaruhusu tu ili ujengeke. Mwathani Ngai aheo goci. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujua ya kwamba Baba yetu wa mbinguni ako na haki ya kutulea. Ako na haki ya kutulea vile tunafaa. Bwana asifiwe sana. Niko na wasichana wawili. Nataka kupita tu huku chini. Sitaki, unajua watu wanapenda mambo ya huku juu magumu magumu. Wacha niongee hii ya chini. Yesu hata Yesu alikuwa anaongea huku chini ili watu waelewe.
Niko na wasichana wawili, mmoja anaitwa Ejo, mwingine anaitwa Recho. Recho anajiangaliaga kutoka kakikuwa kadogo, lakini tuko na Ejo ambaye hawezi hata nisikia, anakuwaga kama kijana. Ejo ni kama kijana, akiingia akitoka pale nje atajichafua vile anataka. Sasa mama yake hawezi kumnunulia trouser ya white kwa sababu atafanya nini? Itachafuka tu, ataichafua tu, itagasha. Kugasha, kuna jina ya Kiswahili ya kugasha. Kugasha kunaitwaje kwa Kiswahili? Yeah? Kwani mlisomea wapi? Kugasha inaitwaje kwa Kiswahili? Yeah? Kuparara. Kuchakaa. Bwana asifiwe sana. Sasa wachani tuwashane hiyo basi. Ejo kwa sababu yeye anakuwaga kama kijana kujishafua. Sasa mama yake sionage akimnunulia za white, anasema atachafua tu. Kuna wengine hapa hawawezi kununuliwa na Mungu na baba yao ya mbinguni ya white. Utapatiwa tu ya brown, ya blue, ya black. Bwana asifiwe sana. Hata kama ukiona watu wako na white unawapenda, unaona wako wazuri sana. Kwanza wewe komaa kidogo, uwe mtu ambaye unaweza kujichunga na kujiangalia. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo. Unaona wazazi wengine wako na magari, lakini kuna mtoto hawezi kuaminia. Unaona mzazi ako na duka kubwa. Juzi nimeenda kule Ebu biashara, mama ananiambia huyu kijana wangu mkubwa tunampenda sana kwa sababu ni mtu wa bidii. Ule mwingine ni mtu wa kusoma. Hata ukija hapa hakuna hawezi kuguza kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona yule ambaye anapenda kazi, wako na imani na yeye na wanamwaminia. Kuna mtoto wako huwezi kumwacha kwa duka yako, maana ukimwacha kwa duka yako atapora tu, atakuibia. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri ukiwa mtoto ujue ya kwamba baba anajua watoto wake. Ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Si hata Yesu anasema anajua kondoo wake katika kitabu cha Yohana 10. Anawajua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo anatujua vizuri. Juma, kile anakupatia kinakufaa. Kinakufaa. Ni vizuri kujiulizaga, na kwa nini mama yangu anaamini huyu na haniamini mimi? Kwani huyu anafanyaga nini na mimi sifanyagi? Kwa nini huyu anaaminiwa pesa? Yeah? Na mimi siaminiwi pesa? Kwa sababu wewe ukipatiwa pesa utaenda tu kununua maswiti nini nini takataka za kukuletea homa. Lakini kuna mwingine akipatiwa hata anasifu. Kuna kijana wa ndugu yangu na ni mdogo sana, anasifu. Anasema nimesifu. Ukimpatia pesa anaenda kusifu. Kwangu hakuna hata mmoja anaenda kusifu. Kuna mmoja anasifu. Kwangu hakunaga mtu anakusifu. Sijui kwa nini. Nasikiaga kwa wengine watoto wanasifu. Kwangu wangu hawajui kusifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe ukajiulize, na kwa nini mama yangu anataka kutuma huyu, hataki kunituma mimi? Kwa nini mama yangu wageni wakija ananiambiaga nitoke nje, lakini huyu hamwambiagi atoke nje? Lazima unajiuliza ni kwa nini? Lazima kuna katabia uko nako ambako hakapendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni mtoto lakini utakaa nje mpaka wageni waende, kwa sababu kuna venye una behave. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mwenzako kuna kazi ya kujifanyia. Mwambie kuna kazi ya kujifanyia. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni jambo la kwanza ya kwamba baba ana haki ya kutulea vile anataka. Baba ako na haki ya kutulea vile anataka kwa sababu sisi ni watoto wake. Ndio maana maandiko inauliza in the book of The book of Isaiah chapter number 18. Maandiko inasema nyinyi ni udongo. Bwana asifiwe sana. Nyinyi ni udongo mikononi mwangu. Na anauliza, je, udongo unaweza kuuliza mfinyanzi ni nini unafanya na mimi? Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Ndio maana lazima tujifundishe kumshukuru Bwana. Tusiwe watu wa kuteta. Tuwe watu wa kumwambia Baba asanti. Wewe ni mzuri, unanipenda. Kile umenipatia ndicho umeona ya kwamba kinanifaa, kinanistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Kuna vitu zingine Mungu atakupatia badala ya kukusaidia zikuangamize, zikuharibu kabisa. Na badala yake uangamie, acha upatiwe kile wewe kinakufaa, kile kinakustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Kwa hivyo tujue ya kwamba Baba ana haki ya kutulea vile anataka. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba baba kama ni baba kwako, anahitaji respect ya mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Anahitaji nini? Respect, heshima. Anauliza katika kitabu cha Malaki, hebu tusome Malaki kwa sababu naona muda unaendelea. The book of Malaki anauliza hivi. Hallelujah. Anauliza hivi mstari wa 6, the book of Malaki chapter number 1 verse 6 inasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi anawaambia hivi nyinyi makuhani mnaolidharau jina lake. Mtoto humheshimu mzazi wake. Mtoto humheshimu mzazi wake, na mtumishi humheshimu bwana wake. Sasa anauliza, ikiwa mimi ndiye baba yenu, ikiwa mimi ndiyo nini? Baba yenu. Ikiwa mimi ndiye baba yenu, mbona mwanivunjia heshima? Mbona mwanikosea heshima? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu ni baba yako na wewe u mtoto wake, jua ya kwamba heshima ya baba, heshima ya baba inahitajika. Baba anadai heshima kutoka kwa mtoto wake. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama wakati mzazi ataona ya kwamba unamkosea heshima. Siku moja nikiwa mkubwa mkubwa, vile vijana wakubwa wakubwa, vijana wakubwa wakubwa, sijui nilifanya nini na nikawa baba yangu ananichapa. Baba yetu alikuwa anatuchapa, hata ukitahiriwa anakuchapa. Baba yetu alikuwa anakuchapa kama ni wanaume wawili mnapigana. Sasa siku moja nikamuuliza, wewe sijui unaniulizaga nini? Sasa hiyo ananichapa. Sijui ndio niki wewe ujuragia. Aliona sasa hii kijana imekuwa kubwa, haina heshima na mimi. Ile vita nilikanyaga, alikuwa anasimama juu yangu hivi na gumboot kwa kichwa hivi na gumboot. Unaona, jua gumboot, anasimama juu yangu kwa kichwa hivi, anaacha mwili yangu ikifanya nini, na amekanyaga kichwa hivi. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu ameona huyu mtoto wangu amemlea. Mungu anawaambia wana wa Israeli, Mnapovunja heshima yangu, mnaponikosea, mkumbuke vile niliwabeba kwa mgongo. Bwana asifiwe sana. Vile niliwabeba kama watoto kwa mgongo wangu nikiwatoa nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mke wangu siku moja Lecho tukaajiri msichana ambaye alimfundisha kutotii, na akawa sasa anaangalia mama yake hivi hivi, anamuongelesha vile anataka. Ha? Si unakumbuka venye nilimfanya? Na mimi nilimwambia venye baba yangu aliniambia, leo nakuua. Leo nakuua. Leo nakuua. Umekosea mama yako heshima, nakuua leo. Lecho hiyo ataongea akiwa mzee. Ataongea akiwa mzee. Unajua hema tugaga tukali okuru. Sasa ile nilimfanyia hiyo siku, ataongea uzeeni wake yenye baba alimfanyia. Na kutoka hiyo siku heshima kwa mama yake ya mama yake ikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezaje ukabeba kamtoto ukabebe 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 hospitali nini? Unajua baba yako nafikiria venye kenye kilifanya anichape namna hiyo ni kwa sababu mimi nilikuwa na shida ya kifua nikiwa mtoto sana. Mimi nilikuwa nagojeka every week, lazima ningedungwa masindano. Nashukuru Mungu ambaye anaponya kwa sababu aliniponya kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa baba yangu tulikuwa tunasafiri, tunavuka mito, tunaenda tukitafuta hiyo hospitali mzuri. Alafu unamuuliza we direki sijui una nini. Wapendwa, Mungu anahitaji heshima kutoka kwa watoto wake. Kumheshimu baba. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hii haina tofauti na ile tunasomaga hapa. Hebu tusome. Kama ni baba Ephesians, hebu tusome hiyo. Baba anahitaji heshima, heshima yake. Heshima yake anaihitaji. Kisha jua hivyo. First chapter number 6 in the book of Ephesians inaongea kuhusu kuheshimu. Inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu Kikristo, maana hii ni jambo jema. Waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo inaongezewa ahadi, yani upate fanaka na kuishi miaka mingi duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ukijua siri ya kumheshimu baba, kuheshimu Mungu wako, kumtii, ukijua siri ya kumtii, kumheshimu, utakuwa mtu wa kufanikiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anatii neno la Bwana. Hebu tusome katika kitabu cha Proverbs, maana naona muda wangu umeisha. Tutakuja kuendelea na hii, maana hakuna mahali tunaenda. Mstari wa 5. Chapter number 3 inaongea kuhusu kumheshimu. Natafuta mstari huu ambao unasema kumheshimu. Mstari wa 9, Chapter number 3, the book of Proverbs. Mheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Hapo ghala zako zitajaa nafaka na mapipa yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Si kumheshimu Bwana, hiyo ni moja. Hiyo ni moja, inaongea kuhusu kumheshimu kwa mali zako. Si unasikia kuna baraka zinaandamana na heshima. Ukimwonyesha mtu heshima, hakuna kitu hawezi kukupatia. Jana nimekuwa na mtu ambaye rafiki yangu ameniambia kwamba amefutwa kazi. Why? Nikamwambia kile kilifanya ufutwe kazi kwa sababu wewe ulipoenda pale ukaajiriwa na mzee, ulikosa heshima kwa mama. Bwana asifiwe sana. Sasa mama amekusukuma mpaka ukaondolewa. Ukienda mahali hata uajiriwe kazi, uwe mtu ambaye anaonyesha heshima kwa wale ambaye wamekuajiri. Hakuna kitu huwezi kupewa. Mimi nimeona tukiajiri wasichana wengi, lakini kuna wasichana waliajiriwa kwangu na hakuna kitu wasapata kutoka kwangu isipokuwa mshahara. Lakini kuna wengine wamepata pesa nyingi kutoka kwangu na kwa mke wangu. Why? Kwa sababu kuna heshima ameonyesha. Hata unapoenda kununulia watoto wako nguo, unamuona ni wako. Bwana asifiwe sana. Ukisikia anaenda kwao unampatia, lakini kuna mwingine unaambianga enda uwasalimie, ndio magaidhie. Bwana asifiwe sana. Ukifika huko uwasalimie. Lakini kuna mwingine akienda lazima namwambia hii pelekea mzazi wako. Why? Kwa sababu ya heshima. Yule mtoto ambaye anakuwaga na heshima na wazazi wake ndiye mtoto unaona ya kwamba anarithi vitu nyingi kuliko watoto wale wengine. Unasikiaga mtoto akisema ati hii shamba ni yeye alipewa. Watoto ni watano, lakini unasikia kuna moja already baba aliitoa kwa jina yake akaweka kwa jina ya huyo mtoto. Unashindwa ilikuwaje? Bwana asifiwe sana. Huyu minus wewe ulikuwa unaniambia juzi ya kwamba kuna mtu waguka, sijui waguka yako amepewa shamba. Mama amechukua akatoa shamba mzima akaweka kwa jina ya huyo. Sasa huyu mwingine wamezaliwa na baba mmoja, anakuja kuomba mahali pa kujenga kwa ndugu yake. Anakuja kuomba mahali pa kujenga kwa ndugu yake. Alipatiwa ukiwa wapi? Alipatiwa ukiwa wapi? Ni kwa nini alipatiwa? Wewe umezaliwa na yeye, wewe ni ndugu na yeye, mzazi mmoja, baba mmoja. Kwa nini alipatiwa? Sasa unakuja kuomba mahali pa kujenga wewe. Alipatiwa wewe ukiwa wapi? Lazima kuna kitu alifanya wewe haukufanya. Kuna heshima alionyesha. Mahali nilikuwa nasoma Kasarani, kuna dada ambaye alikaa na mama yake, hajaoleka, amepatiwa majani. Kwetu ni kwa majani chai mingi, akapatiwa majani chai mingi sana, na ni msichana, ndugu hawajapewa. Mama amesema huu hapa usitolewe na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ile heshima utamwonyesha Mungu ni ya kutii hili neno lake. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Amesema uwe mwaminifu, kuwa mwaminifu. Amesema penda ndugu zako, uwapende, baraka zitakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Amesema wakikukosea wasamehe, uwasamehe, atakuinua.
Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo goci. Niliwaambia juzi nilikuwa na rafiki yangu pale Eldoret nikifanya biashara. Nikamuzia mzigo wa 500,000, akanilipa 15,000 peke yake. Akabaki na 485,000. Akashindwa kulipa. Akaniita mahali niende nione mahali amefanya kazi fulani. Na mimi nikiwa pale nikashindwa, sasa ninafanya nini hapa kwake? Ni mhubiri, amejenga kanisa ilikuwa kwanza ya matope. Nikiwa hapo nikasikia sauti inaniambia nimbariki na 5,000. Nikasema siwezi. Na ninasikia ni Roho Mtakatifu ananiambia nimbariki. Nikasema siwezi kumbariki na nikatoka nje. Alikuwa ananionyesha huko kwenye anataka kujenga choo ya kanisa. Alipata nimetoka, nilishatoka kitabu. Akanipata kwa gari yangu nimesimama hapo sasa nimngoje. Kayuthile, kwani ulienda? Nikamwambia nimetoka kidogo, kuna simu nilikuwa na sio simu nilikuwa natoka nayo, nilikumbuka venye yako na pesa zangu. Nikasema acha nitoke. Nilipoenda kulala usiku, Bwana akaninenea, umesamehewa dhambi nyingi, umeshindwa kusamehe kidogo. Uko na tofauti gani na yule alisamehewa dhambi nyingi, deni kubwa, akashindwa kusamehe kidogo? Nilikuwa nauliza ugakiari, niende nimsamehe hizo pesa na nimuongezee 5,000. Bwana asifiwe sana. Na nilipofanya hivi, wapendwa, wacheni niwaambie, ile pesa ni hiyo siku pesa yene nilipata huko, nilienda tu mara mbili tu, hiyo pesa nilimsamehe yote ikarudi. Siku mbili nilienda mara mbili tu, hiyo pesa yote ikarudi. Why? Nimemheshimu Bwana. Kumheshimu Bwana ni kuheshimu neno lake, kuheshimu maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hata kama ni gumu, hata kama iko na uchungu, hata kama inakufimilia, inakufinya, ukitii Bwana ataona ya kwamba ako na heshima. Alimwambia Eli, alimwambiaje Eli? Alimwambia, nilikuwa nimesema kwa hii nyumba yako hakutakosekana mtu wa kusimama mbele yangu, lakini kwa sababu watoto wako wameniaibisha. Akasema sasa hiyo nimeondoa, hiyo nilikuwa nimesema, hiyo nimesahau. Sasa nimeamua kitu moja, yule ataniheshimu ndiye nitakaye mheshimu. Mungu anamheshimu yule ambaye anamheshimu. Mungu anamheshimisha yule ambaye anamheshimisha. Na ndio maana hata Yesu Kristo anasema, ukinikana na mimi nitakukana, ukinikiri na mimi nitakukiri. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai aheo ũgoci. Kama wewe hauconsider kazi ya Mungu, wewe unaconsider tu mambo yako. Bwana asifiwe sana. Utakuja kujipata ya kwamba kuna vitu ambaye Mungu hawezi kuzileta katika maisha yako. Yesu Kristo akamwambia Mungu ya kwamba vyangu ni vyako na vyako ni vyangu. Vyangu ni vyako, ha? Na vyako ni vyangu. Kuheshimiana. Bwana asifiwe sana. Unamruhusu Bwana aingie kwako vile anataka, na yeye atakuruhusu kuingia kwake vile unataka. Unaingia, unachukua kigari kikubwa, unatoka ukiendesha. Bwana asifiwe sana. Haya, kwa sababu ya muda tutakuja kuendelea na hiyo. Simama kwa miguu yako. Leo tumeongea kuhusu mambo mawili, ya kwamba baba ako na haki ya kumlea mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni kwamba ikiwa ni baba anahitaji heshima. Wapendwa, kwa nini nafanya hii mambo? Kwa sababu kuna kitu ninaamini ambayo nilifundishwa kinaitwa self deliverance. Pia mwenzako self deliverance. Self deliverance, self deliverance inakuwaga hivi. Usipende sana kupigwa makofi ili ukombolewe. Self deliverance, maandiko inasema neno la Bwana ni kioo. Unakuja hapa unajiangalia, Kwa kioo unaona hapa niko na matogo, unatoa. Bwana asifiwe sana. Ama lazima uwe ugojee, unakuja unafanywa hivi na watu huko nje, toa hapa, fanya hivi, unataka hivyo. Self deliverance ni kuchukua neno la Mungu kioo, unajiangalia, unasema na hapa nywele yangu imeinuka kidogo, unalalisha hapa. Hiyo ndio itakusaidia. Hapa nimekula ikabaki hapa, unatoa. Hiyo ndio inaitagwa self deliverance. Wewe mwenyewe unajikopoa kupitia hili neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako, mwambie Bwana nakupenda. Mwambie wewe ni Mungu wangu na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili heshima Bwana, wastahili kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nanyenyekea mbele zako na kushukuru kwa sababu ya neno lako. Wewe unataka watu wote waokolewe na wajue ukweli wote. Bwana, nimefundisha neno lako Bwana, ili watu wako wajue ukweli. Naomba ya kwamba kwa jina la Yesu neno lako likafanye kazi maisha yetu, likatubadilishe Bwana wa mabwana. Sasa tumeshaokoka Bwana, lakini ukweli wote hatujajua. Endelea na kutufundisha kupitia neno lako na kupitia ufunuo wa Roho wako Mtakatifu. Wabariki hawa wote Jehova Bwana wa mabwana, wamekuwa pamoja nasi kwa ibada hii, hata kwa mitandao. Umetukuka na umeinuliwa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen.